Karibuni katika somo hili la leo, na siku ya leo ningependa tuangalie somo hili ambalo lina kichwa kinachosema jambo hili linamkera sana Mungu. Katika maisha yetu kila siku ni vizuri kuangalia ni mambo gani ambayo yanamfurahisha Mungu na pia ni mambo gani ambayo yanamchukiza Mungu, ili kwamba tujue ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyatenda. Tunapojua mapenzi ya Mungu, lengo isiwe tu kujaza vitu katika ubongo wetu, bali lengo iwe ni kutusaidia tunapotenda lolote, iwe tunalitenda sawa na mapenzi ya Mungu. Basi somo hili litakuwa na lengo ya kwamba tunapoona kitu hichi kinachomkera Mungu tukiepuke kabisa. Maana mara nyingi kuna vitu tunavitenda makosa, lakini hatujui ya kwamba ni makosa. Kwenye kitabu hichi cha Mambo ya Nyakati wa Pili 19, tuanze fungu la kwanza. Nyakati wa Pili 19 kwanza fungu la kwanza inasema kwenye tafsiri ya kisasa: Mfalme Yehoshafati wa Yuda alirejea salama katika ikulu yake mjini Yerusalemu. Lakini mwonaji Yehu mwana wa Hanani alikwenda kumlaki mfalme akamwambia, Je, unadhani ni vema kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Mwenyezi Mungu? Mambo uliyoyafanya yamekuletea ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hichi mfalme Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda ambaye alikuwa ni mfalme mzuri na mcha Mungu. Lakini ilifika kipindi fulani Ahabu ambaye alikuwa akitawala Israeli ya kaskazini alimwalika ili amsaidie katika mapambano ya kivita. Na tukumbuke ya kwamba katika nyakati hizo ufalme wa Israeli ulikuwa umegawanyika katika vipande viwili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Sasa ufalme wa kaskazini uliamua kumwacha Mungu na kuanza kujifanyia ibada zao za miungu. Kwa hivyo wakawa maadui wa Mungu kwa vile ya kwamba waliacha ibada ya Mungu na wakaamua kufuata ibada za miungu. Kumbuka hili ya kwamba kila wakati unapoiondoa ibada ya Mungu katika nyumba yako, unapoiondoa ibada ya Mungu katika familia yako, unajifanya adui wa Mungu kwa sababu unakuwa upande wa wale wanaomchukiza Mungu. Kwa hiyo ukiwa upande wa wale wanaomchukiza Mungu, na wewe unakuwa adui wa Mungu automatic kabisa. Kwa hivyo jihadhari sana usiende upande wa maadui wa Mungu. Sasa ufalme wa kaskazini, kipindi ulipojifanyia ibada za miungu na ibada za sanamu, waliamua kabisa kwa hiari yao kumwacha Mungu. Lengo inasemekana ni kwa sababu ufalme wa kaskazini walikuwa hawapendi kabisa watu wa Yuda waweze kuteka watu wao. Waliona ya kwamba wakiwa na mahusiano mema na watu wa Yuda, ufalme wa Yuda utasababisha ya kwamba wale walio katika ufalme wa kaskazini watamani kwenda katika ufalme wa Yuda, kwa sababu kule Yuda ndo kulikuwa hekalu la Mungu, ndo kulikuwa sehemu kuu ya ibada ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wakaamua kujifanyia ibada zao kabisa, na walipojifanyia ibada zao wakaamua kujitenga na wakawa maadui na watu wa Yuda. Sasa katika kipindi hicho Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli ya kaskazini alikuwa ni mwabudu sanamu kabisa, na tunakumbuka ya kwamba mkewe Yezebeli ndo alikuwa mtoto wa mfalme ambaye alikuwa ni mwabudu miungu na ambaye alileta ibada ya Baali katika Israeli. Kwa hivyo Ahabu alikuwa tayari ameshakuwa ni adui wa Mungu kwa sababu aliamua kumwacha Mungu na kufuata miungu ya uongo. Sasa alipomwalika mfalme wa Israeli ambao watu wa Israeli, mfalme wa Yuda samahani, ambaye alikuwa akimwabudu Mungu, anamwalika aende kumsaidia katika mapigano ambayo alikuwa akitishiwa ya kwamba atauawa. Sasa alipoogopa aliamua kumuita mfalme wa Israeli. Tena kumbuka, haikuwa kwa ruhusa ya Mungu, alifanya hivyo kwa sababu ya maslahi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo mfalme wa Yuda Yehoshafati alikubali wito huo na akaenda kumsaidia. Na alipoenda kumsaidia alihatarika kuuawa, maana ilibidi mfalme Ahabu ndo auawe, lakini mfalme Yehoshafati alikubali kabisa kuvaa mavazi ambayo alistahili kuvaa mfalme Ahabu. Kwa sababu hiyo alinusurika kuuawa kule vitani, ikifikiriwa ya kwamba ni mfalme Ahabu. Kila wakati unapoamua kufanya kitu ambacho Mungu hakukuagiza, maisha yako yatakuwa hatarini. Na neema ya Mungu isipokuwa juu yako, inawezekana kabisa ukauawa. Lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, unaweza ukaokoka. Kwa hivyo ujihadhari na kufanya kitu ambacho si agizo la Mungu kabisa.
Kitu chochote ambacho unataka ukifanya ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu kinakuletea madhara katika maisha yako, iwe ni kimwili au iwe ni kiroho. Sasa hapa kwenye 19 ndo tunaona nabii huyu anaenda kwa mfalme Yehoshafati baada ya kurudi vitani kumsaidia mfalme Ahabu, ndo anamwambia haya: je, unadhani ni vema kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Mwenyezi Mungu? Mambo uliyoyafanya yamekuletea ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwamba mfalme Yehoshafati alienda kwa mfalme wa Ahabu lengo la kumsaidia, kwa sababu mfalme Ahabu aliomba msaada. Sasa alipoomba msaada, kwa sababu mfalme Yehoshafati alikuwa ni mtu wa kupenda kusaidiana na ni mtu mwema, akaenda kumpatia msaada.